Vodacom, kazi ni kwako.
Unazungumziaje kinachotokea Tanzania ilivyotokea sasa hivi kama video ya AY haitakiwi kupigwa chini ya saa 3 usiku, inatakiwa ipigwe kuanzia saa 3 usiku kuendelea, Zigo Remix.
Okay, sikujua hiyo. Sikujua kwamba kulikuwa na muda. Mimi nilijua wameipiga marufuku kabisa, kwa hiyo unanifahamisha hapa.
Hawajaipiga marufuku kabisa.
Kwa hiyo kumbe sio mbaya sana kama nilivyofikiria. Kwamba bado anaweza akapigwa.
Bado anaweza kupigwa.
Sawa, kwenye masuala kidogo ya sex symbols, yani kitu ambayo kinahusiana na watu wakubwa, unaona?
Yeah.
Nakubaliana nao, unaona? Kwa sababu kiukweli vijana wanaweza wakapata tabu na masuala wakiwa wadogo kama hawaelewi.
Okay.
Kwa hiyo hiyo nakubaliana nayo, lakini mfano mwingine wa Nay wa Mitego ambayo amefungiwa nyimbo yake, wimbo wake, sikutegemea kwamba atafungiwa. Kwa sababu anaongea vitu vya maana, kusema nani, kutaja of course anaongea kitu kama nani, msumeno usio ng'ata pale amewalenga BASATA moja kwa moja. Lakini ni kitu ambayo inabidi wawe tayari kuichukua, kuipokea tu, yani wasione kitu kikubwa. Ni mazungumzo, ni chanzo cha kuongea, kujadili kitu, unaona? Msanii ni kioo cha jamii, kwa hiyo pale anagusia kitu. Inabidi sasa tuanze kulizungumza, tusifunge tu wimbo.
Okay. Lakini kuna vitu vingi amevizungumza mle ndani, ikiwemo Ray, si kujichubua.
Ndio. Sawa, kuna wengine watapinga, kuna wengine watakubaliana naye, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo of course lazima kila mtu aweze akakubali anachokiimba mwanamuziki.
Lakini wewe unaona ngoma nzima amepatia.
Mi nimeipenda sana, nilienda kusoma mashairi kwanza kabla ya kuangalia hata kusikiza hata wimbo. Na nimeikubali sana wimbo wake.
Okay.
Sio kwamba nakubali na kila anachokiandika pale, lakini ni muhimu sana kuwa na msimamo, kuwa na uwezo wa kuongea vitu vya muhimu, unaona? Ushanielewa? Yaani kuwa na uwezo wa kuongea kitu ambacho kinatokea kwenye jamii ili tulijadili.
Okay.
Hata kama anasema kitu kibaya. Ushanielewa? Tutakuja kujadili kwamba hapa amesema vibaya. Asingesema msumeno yasiyong'ata, na wengine wataanza kufikiria kwamba ina uhusiano na Shilole kufungiwa, kuperform, halafu baadaye ana perform, ina maana haina nguvu. Na ishazungumzwa hata kwenye mikutano BASATA, na sio kwamba nimeshangaa tu kwamba wamefunga, maanake wao wenyewe wanatakiwa wawe wazi, yani wawe tayari kujadili na wasanii, unaona? Kwa hiyo kuleta upolisi kwenye masuala haya sio, nalipinga, sijakubaliana nayo.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo labda mashirikisho ama shirikisho la wasanii kama hivyo au baraza la wasanii kama hivyo linatakiwa lijifunze, baraza la sanaa kama hivyo linatakiwa lijifunze kutokea kwenye nchi kama Denmark ambako una experience nako pia?
Ndio, mi nafikiri kwamba yani shirikisho ya kituo kama BASATA inabidi wawe wanajenga uaminifu, unaona? Ili mtu kama Nay asiongee kama vile, unaona? Kuna sababu ameongea pale. Na siwezi nikasema kwamba nakubaliana nayo. Sio hivyo, simaanishi hivyo. Lakini msanii akitaja kitu kuna sababu, unaona? Maana tunajua kwamba msanii ni kioo cha jamii. Maana anafanya utafiti kila siku kuhusiana na jamii. Kwa hiyo inabidi sasa ajenge, waichukue hiyo nani alichokiimba pale. Wajaribu sasa kurekebisha. Na kwa mtazamo wangu kuna kazi nyingi sana ambayo wanaweza kufanya na kuboresha kazi zao.
Na pia wanaelewa kwamba wanatuhitaji ili tushirikiane, maanake wako kwa ajili yetu, au sio?
Mm.
Kwa hiyo lazima tujenge kwa pamoja, wasanii na serikali.
Mhm.
Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya kwamba tukianza kujadili masuala kama haya. Lakini kiukweli nimeona kwamba zaidi ya kufanya upolisi inabidi sasa labda vyama, kuna vyama vingi sana vipo kwa ajili ya wasanii, lakini wengi wanazungumza kwamba usipojiunga na chama changu tutakuumiza, unaona, au tutakunyima kitu fulani, ili kumforce mtu ajiunge, alipe ada, afanye nini na nini.
Mm. Mm.
Na hiyo kidogo inahitaji kubadilika sana.
Mm.
Unaona, vyama vinahitaji kusimama na kufanya kazi nzuri na yani wanahitaji kuwa na kivutio kwenye sekta ya muziki.
Okay. Na umeonaje game ya Bongo? Najua japokuwa haujawa umekaa Bongo wakati wote, unakuja na kuondoka.
Ndio.
Game ya Bongo kwako ikoje?
Kwangu napata taabu kidogo, naona changamoto, lakini bado nimeamua nipambane nayo hiyo game la Bongo, kwa sababu
Mm.
nilivyoanza 2009 nikasema kwamba hapa kazi yangu, lengo langu ni kujenga daraja kati ya Ulaya na Afrika, hasa kati ya Denmark ambayo nimetengeza jina na Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo inabidi sasa ili nitengeze daraja la maana, inabidi nipate nguvu Denmark, yani nijulikane Denmark, niwe mtu msanii wa maana kule na niwe msanii wa maana hapa, ili niweze kutengeneza hiyo daraja.
Mm.
Lengo langu mwanzoni ilikuwa kuwapa pia nafasi wasanii wengine, yani mimi nikijenga daraja pale, wengine wanapanda kwenye daraja wanavuka, unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeona kuna changamoto ya ku deal na market mbili tofauti, maanake hizi market ni tofauti kabisa. Mziki ambayo wanapenda kule Denmark tofauti na mziki ambayo wanapenda hapa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo imenikwaza sana, hasa kwenye production. Unakuta kuna hata wimbo huu ambayo nimetoa ya reggae, ambayo imepata support hapa Bongo, lakini kuna watu wengine wanasema
Mm. Mm.
nyimbo hii kama sio ya Bongo, unaona?
Mm.
Kwa sababu na deal na soko tofauti tofauti, unaona?
Mm.
Ni moja ya changamoto ambayo naona.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo umeviona kwenye game la Tanzania na unatamani vibadilike?
Swali zuri. Ningependa kuona watu wengi zaidi wapige live shows. Na nikimaanisha hiyo simaanishi kupiga kila Alhamisi, kila Ijumaa kwenye kumbi Mango Garden, simaanishi hiyo.
Mm. Mm.
Namaanisha kupiga show kubwa lakini za live kama Kilimanjaro Music Awards au Fiesta, yani wasanii wasimame pale wapige live ili tuangalie, yani tusipige mahesabu kwamba huyu ni ana kiki zake au anapendwa yeye kama yeye, lakini ana uwezo wa kupiga mziki kwa ujumla, na wale wanamziki wake wakipiga vizuri, mpiga bass akipiga vizuri, mpiga drums, basi na yeye anang'aa.
Mm.
Wasipopiga vizuri na yeye inabidi ashuke. Ushanielewa?
Yeah.
Yaani kutengeneza competition kidogo kwenye masuala ya live, lakini kwenye commercial.
Mm.
Kwa sababu yangu kubwa ya kusema hivyo ni kwamba ningependa kuona wasanii kutoka Tanzania wafanye vizuri kimataifa, na bila kupata uzoefu na kujua yani vizuri zaidi kupiga na live band,
Okay. Mm.
hawataweza kupiga kimataifa, hatua za kimataifa, kwa mtazamo wangu.
Okay. Okay. Na kitu gani kingine ambacho unataka kibadilike au ungependa kuona kinabadilika?
Of course, industry labda tuwe tunashirikiana zaidi, unaona, kwa sababu Nimeona watu wengi wanapenda kufanya vya kwao, yani wana kidogo, kuna na wasanii wengi, sio mimi tu, watakubaliana na mimi kwamba
Mm. Mm.
wasanii wametenganishwa. Unaona, unakuta kuna kundi hapa, kuna kundi huko, na kuna kama upinzani au kuna competition fulani.
Mm. Mm.
Mtu anaogopa kwamba huyu aking'aa mimi sitang'aa, unaona, wakati tunahitaji kujenga kwa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo hiyo nimeshindwa kuelewa kiukweli, kwa sababu kwenye kitu cha kwanza nimejifunza kama mtu wa nje hapa Tanzania, ambayo ni kitu ambayo nimepokea au nimepata kutoka Tanzania ni umoja.
Mm.